Class, today we are going to discuss about pregnant test. First, you are supposed to know what a pregnant test is. A pregnant test is a test used to murder to confirm earlier pregnancy, which may be useful. Then, we are going to look at the objectives. The first objective, a student should know to define HCG. Second, you are supposed to know to define the word antigen. Thirdly, you are supposed to know to define the word antibodies. I think up to there we are together.
Sorry, madam, before you continue to discuss that topic, I want to know the long form of HCG.
Okay, the meaning of HCG. First, H stands for human, C stands for chronic, while G stands for gonadotropin. As we are looking to the antigens, to define what antigen is. John. John. John! What's the problem? Yaani mimi nafundisha, unakaa unawaza. Unawaza mapenzi.
Hapana madam, mimi nipo sawa tu.
Kumbe unawaza nini? Darasa. Mimi sio mpumbavu niliosimama hapa, sawa? Angalieni ujinga anaofanya mwenzenu. Yaani amenitoa hata katika mudi ya kufundisha. I don't feel like to continue. John, nifuate staff.
Hapo. Mtu anahitajika nini muangalie. Sina kaburi kabisa.
Madam, vipi sasa tena umevunja kipindi na kurudi ofisini wakati bado muda hujaisha?
Yaani kuna mwanafunzi kanikera hadi kanitoa katika mudi ya kufundisha.
Nani?
Si huyo John? John, nataka uniambie, kwa nini unapokuwa chuo unakuwa na mawazo?
Sorry madam, me I'm not okay.
You are not okay? Kwa nini?
Madam, na matatizo makubwa sana hasa ya kifamilia nyumbani.
Matatizo ya kifamilia John unaleta shule, yatakusaidia nini? Badala ya kukaa ukawaza mambo ya shule, unawaza matatizo ya kifamilia. Yatakusaidia nini?
Nisamehe madam, siwezi kurudia tena.
Umenikera, unajua umenikera?
Madam, wanafunzi wa siku hizi nashindwa kuelewa sijui kwa nini hawako serious kwenye masomo.
Marahaba jambo. Mbona naona kama uko sawa? Kaka John. Kaka John.
Yes.
Hebu kaa hapo. John. Hauko sawa.
Mimi mama nipo sawa.
Una matatizo gani John? Hauko sawa. Mimi ndo nakujua John.
Hapana mama, mimi sina matatizo yote. Nipo sawa.
John, nimekuzaa mimi mwenyewe. Nakuelewa. Wewe si ni mwanangu mimi? Utanifundisha mimi kukujua wewe ulivyo? Eh? John, nakujua mimi. Kama hauko sawa nakujua. Hauko sawa John.
Hapana. Mimi pia ndo najifahamu. Nipo sawa.
John. Unanifanya mimi yani nisikuelewe jinsi ulivyo. Eh? Mary. Nasikia kama simu inaita.
Nafahamu wewe ni mzazi. Nimtambua mwana wake ana tatizo, si ndio?
Eh, nalijua hilo.
Wewe ndio niliweka miezi tu, tumboni kwako miezi 9. Na unatambua nikiwa na tatizo. Ni kweli. Nina tatizo.
Eh? Una tatizo gani?
Hivi mama, utaniambia ukweli lini kuhusu swala la kule baba yako? Maana imekuwa kila siku mimi mtu wa kuficha. Utaniambia lini ukweli juu ya swala la baba yangu?
Hivi John, mimi nilijua kuna stress za shule. Yaani kuna mwalimu labda kakusumbua, masomo hayakupanda. Unaniambia maswala ambayo hayaeleweki. John, uli wewe, huvai, husomi. Eh? Una tatizo gani jingine?
Lakini mama, kuna umuhimu wa kumjua mimi baba yangu.
Hata kama kuna umuhimu gani? Tangu mwanzo nilipowatoa mimi mpaka dakika hii, maisha yako vizuri tu. Tatizo liko wapi? Eh? John, mpaka unikere na kila jambo. Na sipendi akiwepo ndugu yako, sitaki kuuliza maswali kama hayo. Sawa?
Nisamehe mama.
Nao kwa wapi?
Hapana, nimekuta imeshakata.
John, mbona siku hizi sikuelewi? Eh? Mara madamu anakutoa darasani, nifuate stafu, mara mawazo, mara hivi. Yaani kifupi hauko sawa. Tatizo nini?
Ya, ni kweli sana. Na mambo mengi sana ambayo yanaumiza kichwa changu. Kwanza eli yako ulikuwa na baba.
Sijakuelewa. Yangu mimi nilikuwa na baba. Unamaanisha huna baba?
Toka nimezaliwa simjui baba gani.
Kwa hiyo John, unamaanisha kwamba umezaliwa tu babako akafariki ama ni vipi? Maana sijakuelewa.
Hapo ndo nashindwa kujua. Kwa sababu hata napomuuliza mama yangu anakuwa ni mkali sana kuniambia.
Anakuwa mkali. Yaani kila ukijaribu kumuuliza baba yuko wapi, anakuwa yani anakukasirikia, si ndio?
Yes. Yaani kiasi cha kwamba nashindwa hata kuelewa anamaanisha nini. Wakati mimi nataka nijue nguzo yangu ya pili ni nani.
Sasa John, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana wewe unamfuata mama akiwa amebe bored. Hebu siku, yani mtege siku mama ametulia, yuko katika hali ya furaha, una make sure kabisa amefanyaje, amemake nini furaha. Alafu jaribu kumuuliza hili swali, mama babangu yuko wapi? I'm sure kabisa atakwambia.
Mimi nadhani nitakuwa narudia kwa sababu sio mara moja. Na kila anapomwambia anakuwa katika hali ile ile ya kunifokea na kutoniambia kile ninachotaka niambie.
Wewe usichoke kufanya hivyo. Na mimi ipo siku atakuja kukwambia babako yuko wapi.
Sawa kwa ushauri wako, lakini nahisi nitakuwa narudia. Nishawahi kufanya hivi. Lakini nitajaribu kwa sababu umenishauri kwa mara nyingine.
Ndio hivyo, usichoke John, hebu fuata ushauri wangu.
Anyways, shukuru sana kwa ushauri.
Oh, nahisi muda kwa basi.
Poa mzee.
Fresh baby. Hapa ndio home hapa.
Nikaona pazuri.
Unajua baby. Pale chuo sitaki mtu yote afahamu kwamba mimi naitwa vipi.
Usijali, nitatunza siri sawa.
Basi. Kwa hiyo kama hivyo nakwambia. Nasikia? Basi.
Nitakutunzia mwanangu usijali. Shikamoo bibi.
Nani hapa hujambo?
Jambo.
Shauri.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Yule ni bibi yangu za baba.
Baba yuko wapi?
Baba alishakufa kitambo sana.
Na mama?
Pia hapa mimi bibi yangu sister.
Na pole sana bibi yangu.
Bibi yangu ndio yule bwana, ana machachari yule.
Kwa mipango ya Mungu hiyo.
Kwanza nashukuru wakati wito. Japo mazingira haliishi si miongoni mwa vitu.
Nakusikiliza, ongea.
Kwanza kula kiapo juu ya hili jambo ambalo nataka nikwambie. Utanikubalia?
Jioni wewe. Unajua nichekesha. Sasa utakulaje kiapo kati kitu sikijui?
Okay. Diana. Kweli toka muda mrefu sana. Nakupenda sana.
Yaani jioni una vituko sana. Sijui ulikuwa unaniambia kitu gani. Hivyo unaniambia hivyo. Hivyo unanipenda kweli?
I swear to God, nakupenda sana. Sidhani kama moyo wangu unaniongopea juu ya hichi, lakini nahisi ndo ananisukuma niamini hivyo, nakupenda sana.
Chota.
Sure, alafu
Tuongee kwa sababu nakaa na mamangu mdogo unajua. Na vitu vyangu vingi sana nakwambia. Kwa hiyo sidhani ipo siku atagundua. Na yeye ni mtu mzima unajua. Nahisi ipo siku tu.
naomba niwe kwako sijui mtu yoyote, hasa mama yako mdogo ambaye ni mwalimu wetu darasani. Isiwe mapema kujua jambo hili.
Lakini uko serious?
Diana, I swear.
Basi kama ni kweli poa, mimi nitakupa jibu. Haya, baadaye.
Oh wow, Mary.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo.
Mara leo.
Umepika nini?
Nimepika makande.
Du. Nilikuwa na njaa, tena nimeshakata.
Kwa nini hapo?
Kwa nini kwani hujui wewe kama mko wako hali makande? Eh? Alafu kwa nini Mary unishirikishi unapofanya shughuli zako hata kama sipo?
Samahani mama.
Samani kitu gani? Mambo mengine ukifanya wewe unanishirikisha hata kama sipo. Baby, baby, mbona umekasirika? Basi wewe kula kula hivyo hivyo japo kidogo tu. Uniridhishe.
Hey baby. Hivi tume kabisa mapua.
Unajua kusudi za Mary? Yaani hajanishirikisha na mimi sijaacha maagizo yote kuhusu kula. Unaona? Kajipikia tu mwenyewe.
Sasa baby, thamani yangu mapenzi kwa ipo wapi?
Ukifikia huko unafika mbali.
Kwani usizungumze kama hivi? Watakiwa nijali.
Yaani wewe jaribu kula hivyo, naleta kwa chakula tunakula wote, kidogo kidogo, baadaye nitakuandalia mimi. Sitoki leo, nitakupikia chakula kizuri.
Hivi nikuulize swali moja tu. Unanipenda kweli?
Ni swala la kuniuliza hilo?
Ngoja sikuulize.
Hilo ni jibu baba. Ngoja kwanza nikakuletea chakula.
Karibu basi japo kidogo. Tatizo la Mary.
Hivyo kusoma itakuwa ni kweli. Naongea na wewe. Hivi kwa kusoma kule fikiria kwa zako. Kwa dunia imeisha. Naongea na wewe. Unasoma cha sasa tu hapa. Hivyo kusoma kwa kweli. Hivi dunia watu wote wasome walikuwa wanasoma cha karatasi tu hapa. Naongea na wewe. Unasoma unasoma karatasi hapa. Kwa kusoma kweli.
Hivi wewe unanitafuta kitu gani kwa mfano? Unanitafuta kitu gani nakuuliza kwa mfano? Yaani najitahidi hivyo wewe unanitafuta nini kwa mfano? Nakuuliza wewe unanitafuta nini? Nisikize, nisikize kwa makini. Tena unisikilize, nimeshakuchoka, nimekuchoka.
Yes.
Umeshaelewa? Nimejitahidi sana kukukwepa, mbona unifatafata? Mbona unifatafata wewe? Sitaki, sitaki. Nimekwambia hivi. Usije kunilazimisha nikufanye kitu kibaya, unanielewa? Usinilazimishe nikufanye kitu kibaya, umesikia wewe? Shauri zako. Pumbavu. Yaani ajui hata kama muda mwingine.
Si rahisi wao bana.
Hapa chuo.
Askari wangu.
Chande. Hapa chuoni bwana Chande.
Shida mwanangu.
Oh, hebu sikiza basi.
Geza mwanangu, nimekuja mwanangu nitie mambo.
Ngoja basi kwanza. Umeona? Mambo biashara ni huko nyumbani, mambo biashara. Nikwambia nyumbani biashara.
Haina mambo mwanangu, na shida ndo maana.
Ah, ni chuo.
Fahamu mwanangu.
Unajua ni chuo hapa. Sasa mbona paka ngoja basi, mbona paka huko sasa bwana mwanangu kuingiana haya.
Na losto kinoma. Nimezidiwa. Fuata.
Okay, shilingi ngapi una shilingi ngapi?
Na bukujero.
Ah, mambo gani unajua biashara hivi wewe?
Ndio hiyo hiyo mwanao sina.
Ndio hiyo gani bwana? Okay,
Sasa mwanangu.
Umeona bwana? Kwa hiyo sasa yani kama hivyo ilivyo.
Mavoko. Wewe ni pusha.
Hapa chuo. Mwana kila mmoja na mishemishe zake. Tusifuatiliane.
Haya maisha.
Wewe nisikilize.
Rafiki mzuri ni yule anayesikiliza ushauri wa wenzake.
Nisikilize John. Na issue ikaenda kwa madam. Haki ya Mungu hajampa mtu kama sisi.
Sio kweli.
Kweli.
Sio kwa sisi.
Sikia, hapo unajua mwanangu, huyu Mavoko sio rafiki kabisa. Huyu mtu anapa matatizo, anaweza kusababisha matatizo makubwa sana.
Vipi wow.
Karibu yangu.
Niambie.
Poa. Za siku. Mbona onekani hivi jamani?
Nipo wifi yangu, niambie.
Poa tu.
Bibi mkubwa yupo?
Hapana yupo.
Mzushi je?
Kagumika wa mzushi.
Ah, mna bwana, niambie yupo.
Yupo.
Okay, nafuata.
Poa, karibu.
Ah, asante.
Ni nani ambaye alikuwa
Ah, ni watoto tu walikuwa wanacheza.
Hivi chakula cha jioni ni nini?
Mpaka mama arudi.
Hujui? Sasa unakosaje kujua ikiwa ni mtoto wa kike?
Mpaka aseme, mimi siwezi kujua.
Harufu yako imefanya nifahamu wewe ni nani.
Baby. Yeah.
Fresh ya baby.
Oh. Mbona unaonekana unaleta moja ya kutoka?
Kwa nini?
Ndio maana message yangu hujaiona.
Hapana, sijaiona.
Baby bwana, nakutumia message nataka tutoke leo, vipi?
Simu yangu muda mrefu juu ilikuwa chaji.
Baby. Basi ndio hivyo, nimekufuata nataka tutoke.
Kaka, na mimi nahitaji tutoke wote.
Umeona?
Ah, usijali wifi yangu, siku nyingine nitakuja kukuchukua leo nataka nitoke na kaka.
Aya.
Basi sawa, mimi ngoja nikabadilishe.
Ha? Sasa nibadilishe nini tena bibi wangu? Mbona uko smart tayari?
Hivi?
Yeah, eti wifi.
Yuko vizuri, wasiwasi.
Sasa kweli bwana, hebu tulia bwana.
Acha basi bwana, ngoja nikabadilishe. Eh?
Tulia bwana, uko fresh. Kweli.
Basi Mary, kachukulia vitu vyangu basi.
Hai, amsaidie.
Sipendi picha bibi. Sipendi picha.
Sasa hivi poa, sisi tunatoka.
Nafikiri mpaka kwenye mida ya saa tatu tatu hivi usiku.
Basi kaka usichelewe.
Usijali.
Siwezi kuchelewa, najua nimekuacha peke yako na bibi mkubwa yuko.
Aya, poa.
Sasa baadaye.
Poa basi. Ila hivi, kuna niachaje?
Yaani wewe nishakujua nataka nini sasa.
Nini sasa?
Shika hiyo chini ya vocha.
He.
Asante.
Poa basi.
Bibi.
Aya.
Haya, bye.
Aya poa.
Ngoja kwanza, ngoja. Ujue tabia ya kumzungusha hela mimi si.
Bwana, chukua wifi yangu.
Na hiyo tabia yako kuja kutaka naomba hela siku.
Ah, bwana baby mwache. Twende. Poa, bye.
Aya poa, baadaye.
Nimekwambia nani?
Nakupigia simu yako unapokea.
Oh, pole pole. Nisamehe basi.
Wanikera kitu kingine. Kila nikipiga simu upokee kwa nini?
Hebu yaishe basi. Nisamehe sana. Nisamehe wangu, sirudii tena. Ah. Nipatie hivyo hivyo. Na ninavyoipenda hii. Poa, hiyo jambo fulani tena. Sasa najua nini? Mavoko nini tena? Mavoko bwana, acha mtani bwana Mavoko. Baby, nimekuja kwa ajili yako. Mbona uko hivyo sasa? Utanifanya mimi pia niumwe. Mavoko. Nini tatizo? Mavoko. Basi ngoja nipige niletee usafiri, sawa? Ah, basi tuka kazi basi. Kazi basi Mavoko.
Hivi unaona ninasumbua au mwana wangu?
Salamu yangu wewe mimi itakusaidia nini?
Sina maana hiyo.
Yeah.
Unajua salamu muhimu sana. Hata wewe pengine wenyewe salamu yangu kama kweli.
Salamu yangu mimi wewe haikusaidii chochote, yaani ukae ukijua.
Sikia na
Unasemaje wewe? Unasemaje? Unasemaje? Sasa nisikize kwa makini. Kichefuchefu akimshiki mtu mjamzito, hata wewe kwangu mbele yako ni sijali.
Unamfanya nini anko wako?
Mama, mama unanipiga kwa ajili ya mpumbavu mmoja huyu mama.
Huyo mpumbavu?
Mpumbavu tu mama, unanipiga kwa ajili ya mpumbavu mmoja huyu.
Mpumbavu ni wewe.
Sawa mama. Mimi nitaondoka kwa ajili ya huyu mpumbavu. Nitaondoka kwa ajili ya nitaondoka na nakwambia.
Nenda!
Sema nijue gusu wangu iko.
Hiyo ni shida shida. Kama sina upendo mdogo.
Hilo sio
Kweli si shaka.
sikusumbue kichwa kabisa kwa sababu mimi ndio ninayejua yote huko. Hawa watoto washenzi. Sawa?
Wakani basi.
Sio wewe ndio utabaki, wao wataondoka. Sawa?
Kwani sio
Unasema
Poa, napenda pazuri.
kazuri. Yaani leo inabidi mtumie, si unajua tena.
Ah, mimi tena.
Ya mimi ndo Mavoko. Muone mtoto wa Johnson mjukuu wa Patrick. Nyie kuleni kuleni.
Nakujua.
Unajua vipi? Yani hapa hawatumii dola. Ningekuwa natumia dola, ningechange dola. Unaelewa eh? Lakini sababu hapa natumia za Kongo. Nyinyi kunyweni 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 watoto. Huyu ndio yule rafiki yako unasema kwamba utakuja naye.
Ndio huo.
Ndio eh? Nimesha fresh popoa. Ah, mimi sina hofu juu yako wewe. Yeah. Kunyweni kunyweni. Mimi ndo Mavoko bwana.
Mwanangu, umemuona yule mshikaji?
Muone mtoto wa Johnson mjukuu wa Patrick. Nyie kuleni kuleni.
Ana maana hata kidogo. Kwa nini? Yaani akija hapa baa kila siku ameanzisha wanawake. Yule leo huyu, kesho huyu, kuna siku akaja hapa akashikwa na vidonda vya tumbo.
Yule mshikaji.
Yule mshikaji yuko na demu mmoja.
Mmoja.
Yaani leo sio waona kaja na wawili. Yaani siku nyingine watano, sita. Yaani haona maisha.
Acha masiara ndugu yangu.
Yaani bado kidogo afe.
Anapotea mshikaji wetu kumbe.
Bado kidogo afe, bado kidogo tu. Tumbo limemkamata. Yule demu akatoa nguo ni mtando wake akamfunga tumboni. Ana maana yule mshikaji.
Ama masema kumbe sisi tunapiga seneta ni burudani yani.
Kilo safi, si unajua wewe.
Hilo safi. Da, potea ndugu yetu kumbe.
Ah, atumia ujana vibaya.
Yaani ukimwona tofauti na mambo yake jinsi tunavyohadisia na unavyomuona yule mshikaji. Da, itabidi tumsikitikie tumuone huruma.
Achana naye.
Muone mtoto wa Johnson mjukuu wa Patrick. Nyie kuleni kuleni. Unajua vipi? Ah, yani hapa hawatumii dola. Ningekuwa natumia dola, ningechange dola. Unaelewa eh? Lakini sababu hapa natumia za Kongo. Nyie kunyweni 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 watoto. Umeelewa eh? Ah, ila kicheko. Ah, kuhusu mapenzi yetu baina mimi na wewe pale chuo. Sitaki mtoto hapa.
Wow, mami.
Niambie. Jambo. Ah, John. Jambo. Marhaba.
Karibu kae.
Yaani naona John leo umeamua kuja kumtembelea madamu wako.
Yeah.
Diana, umemtoa wapi huyu?
Ah, tunaomba tusafari. Tukimbie kinywaji gani?
Sijisikii kitu chochote.
John, acha juisi maji.
Sijali madam, mimi nipo fresh tu.
Mom, yote tisa kumi nimekuja kumintroduce John kwako as my close friend.
Are you serious?
Yeah.
Mbona hata wewe mwenyewe aongea amekaa kimya? Eti John, ni kweli asemao Diana?
Yes, of course.
Sasa ndo naanza kupata picha. Kumbe ndo maana ulipokuwa darasani ulikuwa mbali kimawazo unamwaza Diana.
Hamna madam.
Yaani uko mbali kabisa, kumbe unamwaza mwanangu.
Hapana madam, mambo sometimes yanaingiliana.
Okay, ni sawa, ila kitu kimoja. Yaani mi naomba uwe na true love. Na kingine usimdanganye. Sawa?
Sawa madam, nakuelewa.
Karibu.
John, simoni tena mdogo wangu madam. Sio madam tena. Ana cheo zaidi ya madam.
Cheje sasa. Sawa. Sasa mkwe.
Hawezi kuniita mkwe. Ukishazoea kuniita madam, hawezi tena kuniita mkwe huyu. Ukishazoea kuniita madam.
Okay, nice. Mkwe. Ukweli kwamba mimi nampenda sana Diana na nimefanya naye mambo mengi sana kimaisha. Na mpaka wakati tulipofikia tumefika hapa. Sijui nisemaje, lakini anyways, mimi nadhani ile time ambayo toka nimekuja ishaisha na kuna sehemu inabidi nifike wakati. Kwa hiyo mimi nadhani wakati mwingine
Karibu sana.
Asante sana.
Mami, wewe ni mtoto basi.
Na dobi unafua mwenyewe hapa. Umejiachia kama uko kwako. Unafua. Sema uko vizuri. Una kipawa cha kufua. Na wakati Tanzania nzima uko vizuri sana. Fua na hiyo.
Ha.
Ha, unashangaa. Fua na hiyo. Kifua hiyo vizuri, Tanzania nzima ni zaidi ya madobi.
Ha.
Ha.
Toa uchafu wako.
Mchafu.
Toa uchafu wako.
Fua wewe utajua dobi mkubwa sana.
Naomba unisikilize. Toa uchafu wako.
Nakwambia, hiyo nguo unafua safi chafu. Hiyo nguo unafua safi au chafu?
Hivi pia unanielewa au unisikii?
No. Sikusikia na sikuelewi.
Toa uchafu wako.
Nakwambia hiyo nguo unafua ni chafu au safi?
Eh bwana, toa uchafu wako. Mbona tuelewani mimi na wewe?
Nakwambia nguo unafua ni chafu au chafu?
Toa uchafu wako.
Fua nguo hiyo utajua kama wewe.
Ah.
Namwagia maji.
Hii ni dawa ya wale wasioelewa.
Hayo umeamua kunimwagia maji mimi, si ndio? Okay, lako yachemka. Nimwagia maji mimi. Na kutaifa kusivui nguo hivi hivi mpaka mako utapokuja.
Na aje. Na haje ajionee.
Mbona kama cha mimi na babako.
Hawezi kuwa kamwe.
Ndio chomoa kitu kama hicho.
Nimemaliza.
Dawa yachemka. Ndicho chomoa hichi.
Nimemaliza kazi yangu.
Nashukuru. Dawa yachemka.
Sijui mijitu imeokotwa wapi na kuja inaletwa tu nyumbani na inakula ugali inajaza choo tu. Yaani mimi
Wow. Pazuri.
Hapa eh? Karibu sana.
Shakaribia.
Ndio, ndio, ndio.
Kwako hapa.
Hapa kwangu hapa. Naona hali ya hewa imekuwa nzito, joto. Ungependa kinywaji gani sijui nikupatie?
Hivi sana. Iko vizuri. Vipi? Unaishi na nani hapa?
Hapa ninaishi na vijana wangu tu ambao tunafanya nao biashara. Basi.
Kumbe nifanya biashara.
Yeah.
Okay. Una mke?
Mke sasa hivi sina mke. Nilikuwa naye sasa hivi sina mke. Mke lakini Miaka 3 iliyopita tumetengana. Kwa hiyo sasa hivi niko single, I'm single, niko peke yangu tu.
Uko single.
Yeah. Niko single.
Mwanamke wako mimi namuona na akili. Yaani amekuwa chini mtu na vitu vizuri hivi.
Sasa sijui kwa nini sijui. Lakini labda tukufahamishe kitu kimoja. Tulitengana wakati hii nyumba haikuwa katika hali kama hii.
Aha.
Lakini sasa sijui kitu gani ile kishawishi gani kaamua kuondoka, lakini baadaye maisha yakaja yakabadilika, ndio hali ikawa kama hii tena.
Aha. Hongera.
Asante sana. Asante sana. Uliniuliza Diana kwamba niko na mke, naishi na nani? Na kama nilivyokujibu kwamba kwa sasa sina mwanamke, niko mwenyewe, lakini nilikuwa napenda kuishi ndani ya nyumba hii. Sasa sijui kama uko tayari au namna gani.
Mimi bado nisoma. Jamani bibi kwangu pazuri sio si.
Yeah. Kawaida tu, utapazoea tu. Nakupa muda jaribu kufikiria kwanza hilo, sababu najua of course huwezi kukosa mtu, vijana wenzako labda shuleni, wapi nyumbani, tena wazazi wako pia vile vile, ili ukichukua maamuzi basi umechukua maamuzi ya busara zaidi. Kwa hiyo mimi nimekupa nani ombi langu, kakae kafikiri kwa makini, usiogope kunijibu. Baada ya kufikiri, baada ya kupata jibu sahihi, basi utanifahamisha tu kwamba nini uamuzi wako.
Okay.
Nitafurahi sana kwa sababu nimeona, sababu wewe una elimu, umesoma, utanisaidia sana katika mambo yangu ya biashara. Kuna baadhi ya sehemu, kuna baadhi ya mambo ambayo nitakukabidhi watakusimamia katika shughuli zangu.
Hello. Nzuri, niambie. Oh yeah. Nipo nyumbani. Ah. Ingia nimeenjoy sana. Yeah. Wow, kuna unanijali. Niambie.
Wow.
Ah, halo. Halo. Baadaye basi. Nitamwambia mama mdogo. Niambie.
Inaonyesha una mabebi wengi sana hapa mjini, si ndio?
Mbona sikuelewa John?
Nisikize nikwambie wewe. Najua simu ambayo unaongea na mama yako mzazi, najua simu ambayo unaongea na dada yako, najua simu ambayo unaongea na boyfriend wako. Usinifanye mtoto mdogo.
Kwa hiyo ina maana huamini kama Yesu ni mkono. Mimi nilikuwa naongea na baba mdogo kuhusu jana nilipototoa na mama mdogo.
Unasemaje? Naomba hiyo simu, naomba simu.
Ha?
Naomba hiyo simu.
John, ina maana huamini?
Naomba hiyo simu.
Sikupi. Sikupi simu.
Diana, unataka kunipanda kichwani sasa hivi, si ndio?
Sikupandi ila simu sikupi.
Sasa naomba unisikize kwa makini.
Nimeshakwambia naongea na
Naomba unisikize kwa makini. Usijaribu kutumia mfumo dume mbele yangu. Sijui kama unanielewa. Simama pati yako. Naomba hiyo simu.
simu sikupi.
Naomba hiyo simu.
John, simu sikupi.
Tusikilizane kwa makini. Naomba hiyo simu. Naomba hiyo simu.
Sikupi.
Naiomba hiyo simu.
Unanikosea heshima. Unajua uko kwetu.
Kwa hiyo
Tusivunjane heshima.
niulize swali. Una nani simu hapa?
Hata simu sikupi.
Sema ngapi kuhusu wewe? Alafu nilishakwambia kitu kimoja Diana. Kama umenichoka usinisaliti, niambie. Niambie kama umenichoka usinisaliti wewe mwanamke.
Unasubiri kunipiga mimi?
Nakupiga ndio kwa sababu huna adabu. Na nimekusikia yote wakati unazungumza.
Kwa maana sasa hivi uniamini kichwa.
Ndio umefikia hatua kunipiga mimi. Hivi wewe unajiamini nini wewe? Eh? Kwa kipi hasa? John, naomba uondoke.
Sawa. Naondoka, lakini nitamjua ni kutia kiburi sasa hivi hapa mjini.
Nenda.
Hivi mimi na akili kwa. Waliona kabisa mko sahihi. Natoka wapi sasa?
Natoka beach mama.
Kirahisi rahisi tu umeona raha unatoka bichi. Tunakula nini hapo? Kwa hiyo tule nini? Alafu mlivyokuwa hamna akili mmemchukua mpaka huyo hapo mmeenda naye. Mimi nakuja nakuta nyumba tupu hamna mtu, nile nini mimi?
Lakini mama, tunaenda kutembea.
Nahitaji kula. Mimi nitakula nini? Nimekuja hapa naona nyumba tupu, hamna mtu. Eh? Kila nilikoingia hamna mtu. Eh? Matokeo wao, mwana nafurahia. Bichi lakini mngeniangalia kila kitu.
Lakini mama, mimi nilijaribu kumtoa dadangu out, maana kila siku anapooza kwa nyumbani peke yake.
Kwa hiyo mimi nataka kula. Naambia nini? Alafu huyu. Ha? Tena alikuwa anamtafuta siku nyingi sana. We, inuka, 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 inuka. Wewe ninakuchukia, unajua ninakuchukia. Sipendi hata kukuona hapa nyumbani. Wewe ndo unaniharibia huyu. Lakini mama nani mamako? Mimi mamako. Mimi mamako. Nakuchukia. Yaani kama ingekuwa ni mchawi ningekutia bonge moja la kuumiza. Wewe unachafulia huyu. Ndio maana tabia zake zinakuwa ngumu.
Hapana mama.
Nimeshakwambia sitaki kukuona. Tena ondoka. Ondoka. Nimeshakwambia ondoka.
Mama, sio vizuri.
We. Toka toka toka. Ondoka. Fanya ondoka. Toka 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 toka.
Lakini mama,
Nenda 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 nenda. Nenda nakwambia sikukute.
lakini mama, ndiye unifanyia sio kama mama.
Nimeshakwambia ondoka, sitaki kukuona. Simpendi. Wajua namchukia?
Rafiki yangu.
Rafiki yako wewe lakini simpendi na kuchafua, ndio maana tabia zako zinakuwa mbaya. Na unataka kuniharibia mpaka huyu. Wapi? Mwache nizake hakujui kwao. Hakujui kwao. Kizuri ni nini?
Mbona niendaga kwao?
Kwa hiyo ndio unapopatia tabia mbaya huko. Sasa sitaki kumuona hapa nyumbani. Kuanzia sasa.
Washikaji na waambiani. Tutalo nifanyia jana yani so issue kabisa. Yaani huo chumvi wala nifanyia jana so fair kabisa. Kwa nini? Mimi namwagiza dogo baskeli kwa baskeli kuja nazo mshikaji wangu kwa kichwa nini naambia nenda kwa kidogo. Hey.
Sura zenu zinaonekana zina furaha sana, si ndio? Na hiyo yote ni kwa sababu mna nguzo zenu hapa duniani mnazozitegemea. Hivi nikuulize swali sana. Wewe una baba?
Ndio.
Una mama?
Ndio naye.
Mavoko, nikuulize swali. Una baba?
Shamsi.
Okay, sawa. Una mama?
Pia ni Shamsi.
Afadhali ya wewe unamjua baba yako tayari ameshakufa. Mchuzi, nikuulize swali, una baba?
Swali gani ya kidwanzi unaniuliza mimi haya? Tafuta maswali ya msingi ndio uniulize mimi. Baba ninaye ndio.
Una mama?
Mama pia ninaye.
Una baba?
Mimi ninao wote wawili.
Sasa kwa nini mimi nakosa kumjua baba yangu kwa mfano? Kwa nini mimi nakosa kumjua baba yangu? Unacheka nini sasa mchuzi, unacheka nini?
Una akili timamu kweli? Makamu wao unashindwa kumjua babako. Wewe unataka tushangaze?
John, hebu nisikilize.
Kwa mimi nitaila tu.
John, hebu nisikilize basi. Sikiliza nikwambie, babako yupo. Unaelewa? Babako yupo, cha msingi. Fuata bi mkubwa wako. Mshikie panga bi mkubwa wako. Na mwambie ukweli kuhusu babako. Atakuelekeza babako msingi. Babako yupo wewe bwana wewe. Yaani wahangaika ile mbaya. Mshike panga mama yako.
Johnny! Johnny!
Vipi huyu?
Oa, shikaji. Sasa ushauri gani umempa jamaa wewe? Sasa mwenyewe umemwona kaja kavurugu hapa. Alafu wewe maboko unakuja unamwambia mshike mamake panga. Akimkata kweli inakuwaje?
Wewe sikiliza. Wewe una baba yako. Na yule mwache akatafute babake. Hebu kitulize hapo. Wewe unazingua.
Wewe njoo kae bwana hapa vipi wewe?
Vipi?
Lolo mtamu.
Nakupika asubuhi.
Samaki
Nimekuwa.
Yaani samaki leo. Kula hapa. Unajua majani kasi sana kwa kutusalimia.
Labda uko busy, unajua kazi yenyewe kutafuta vipi?
Nataka kuja busy. Ndio busy hata kuja kusalimiana jamani. Na hapa kinachonifanya mpaka nimkumbuke Mama John kipindi kama yaani kama sasa. Yaani hapa wakati wa kula ni vurugu hizi sahani hapa ingekuwa sasa gongo na maji angekuwa sasa popote umetumwagia mwagia.
Wewe ulikuwa unasikia?
Lakini John tu. Mwenyewe ukimwambia wewe. Aelewa. Nyinyi wewe na mwenzako Mary nyinyi.
Tulikuwa na vurugu sana.
Mwenzangu kwa sababu maisha yanabadilika sana.
Hamna mama, mimi
Unajua sasa hivi nini mama? Vile alivyobadilika na ile hali ya maisha ilivyozidi mwenzangu. Unajua mwenzangu kazidi kimaisha.
Sasa huo
sio hivyo.
Hivyo.
Unajua mtu inaenda watu wanasalimiana kusogea. Kipindi kile mama wakati anatoka hapa. Nilimpokea vizuri, tunakaa vizuri katika furaha. Lakini sasa hivi kila siku zinavyoenda tu kubadilika. Hata mimi pia nafsi yangu inaumia.
Usikute yuko busy.
Hamna bwana.
Mbona zamani ulikuwa anakuja
Hata kama ni biashara itakuwa na mashoga mengine wa mjini. Kashaingia mjini itakuwa na mashoga yake wa mjini. Kwa sababu mimi siendelee. Sio mbona mwenzangu? Kaja tu mjini ghafla. Biashara biashara huyo maisha yake mazuri.
Mimi kwa hilo hata siamini.
Haya, ndio hivyo kwa sababu si mtoto ndio maana. Ndio hivyo mtu amsaidia kibaadaye amesahau. Lakini mama Jeni hata sikutegemea kama kufanya hivyo. Na mimi najua sana ni ya maisha nilikokuwa nayo. Kwa sababu mimi kashaniona maisha yangu ndio haya haya niendelee.
Hamna, usichukulie hivyo, usikute kazi zake tu atakuja. Labda yuko busy tu, wewe mvumilie vumilie.
Mimi sijapenda anavyonifanyia basi. Sasa yaani sijui ya maisha labda mwenzangu sio kama
Niambie babangu yuko wapi? Niambie babangu yuko wapi? Mama nimechoka. Nataka nijue babangu. Niambie babangu yuko wapi? Niambie babangu yuko wapi? Niambie babangu yuko wapi? Nimechoka mama, nataka niambie babangu yuko wapi?
Ni panga hiyo.
Nataka niambie babangu yuko wapi?
Sio hivyo na panga.
Nimechoka, nimechoka. Nataka nijue babangu. Niambie babangu yuko wapi? I swear to God, I kill you. Nakuua. Kuua mimi.
Kajoni. Unafanya nini mama? Kajoni. Ni kitu gani alichokosea mama lakini? Pole mamangu.
Maana hapa nakwambia nilikuwa nimeshavunja safari zangu. Maana ulivyonipigia simu tu. Yaani roho yote nikasema huyu ana nini? Maana hata si maneno pia sikuelewi.
Shughuli ni mtihani wala sio mdogo.
Mtihani wa nini?
Nina mtihani mimi hapa nyumbani. John.
John ana nini? Kati ya mtu mimba.
Bora ingekuwa hivyo.
John kanishikia panga. John kanishikia panga. Eh?
Nini?
Angalia alama hizi. Sikuwa na raha jana.
Wewe mama Joni.
Jana nimepigwa mapanga ile mbaya.
Joni huja nini mjani?
John huyu huyu mwanangu mimi. Wewe John, mimi sina watoto wawili tu. John anataka aniue. Anataka babake.
Kisa. Unajua shoga yangu matatizo mengine ataka mwenyewe. Kumbe mtu ataka babake. Na si umwambie tu ukweli, yaani ungemwambia tu ukweli. Sasa hebu tizama matatizo yanayokukabili. Si umwambie tu ukweli, kwani ana nini?
Halafu nilipokupigia simu nikajua utakuja nipa ushauri wa maana. Naona kama unachanganya. Wala sikutegemea kama utakuja nipa ushauri kama huo.
Mimi nakuchanganya.
Sihitaji ushauri kama huo. Yaani ushauri kama huo sihitaji kabisa, kwa sababu niliweka kiapo cha kutomwambia John katu. Sawa?
Sasa shoga yangu, kiapo hiko kwa kweli kiapo cha vipi? Eh? Kiapo hiko cha kufa, yaani bado na kiapo. Si umwambie tu wazi, kwani sikashakuwa mtu mzima yule.
John hata akinishikia kisu hapa, nimeweka kiapo sitomwambia katu masuala ya babake.
Utafanya nini? Sasa mtoto kama amefikia kukusumbua hivi, kwa nini tusimwambie ukweli jioni au ukamdanganya kama babako alishafariki? Mweke kikao, babako ameshafariki, kwani atafanya nini? Mwambie tu ukweli, yaani mdanganye tu hivyo ili uepukane na matatizo yaliyokuwa humo ndani ya nyumba.
Unaona mawazo ya kitu zima. Yaani hilo sasa kidogo napata mwangaza. Yaani hilo neno. Lakini ulikuwa ushaanza kunivuruga. Sasa kuna kitu kimoja. Nitamtajia John babake. John alipomkaidi na mbishi ataniambia nataka kaburi la babangu. Itakuwaje shogangu?
Hilo nalo pia neno zito.
Ha?
Hilo nalo pia neno zito.
Haya, mpaka hapo tumeshamaliza hapo.
Lakini kwani utaogopa nini? Wewe akitaka nani hilo kaburi la babake, si tunaenda kutafuta tu kaburi lolote tunamuonyesha. Kwani ana nini? Tunamuonyesha tu kaburi lolote.
Ni sawa, tunaweza kwenda. Lakini John atataka kujua ubini wa babake.
Shoga yangu tukishafanya maziara kuna kuhangaika kwenye makaburi, tuenda muonyesha kaburi lolote ile hapo. Kwani atakufanya nini? Atamfufua, atamuuliza.
Shoga hilo nalo neno. Yaani hapo ndipo kwa napataka.
Oh.
Ile shule juzi iliendaje?
Wauliza tena. Sina mara baza kwako.
Shikamoo mdogo. Salama.
Haya za siku.
Mungu anasaidia.
Yeye unaenda wapi?
Natoka mara
Samahani mwanangu, kwa tunakuhitaji. Ah, za siku.
Mungu ananisaidia mdogo.
Ah, yaani hata kutembea mwanangu.
Mambo mengi tu.
Mambo gani hata wazazi wako pia unawasahau? Yaani umenisusa kabisa.
Usijali nitakuja.
Ah, vipi?
Tupo.
Na miona hapa mpo. Ndio maana nikaona leo ngoja mimi nimetembelee, wenzangu hampendi nye kutembea.
Yaani kweli nataka nitoke hata hivyo hapo.
Sawa kabisa. Sasa mimi je, nilikuwa na maongezi na wewe pamoja na mama. Elewa. Matatizo yote kuhusu wewe na mama yako mimi nafahamu vizuri. Yaani ninafahamu mwanzo hadi mwisho. Lakini ni muda tu nilikuwa sina. Tuseme silikuwa sijaupata. Lakini kwa vile leo muda umepatikana, basi naona sio vibaya tukikaa tukiongelea.
Jambo gani tena?
Wala usitishike. Babako alifariki muda sana John.
Mama mdogo.
Muda sana.
Mama mdogo, babangu mimi kafa.
Ukweli ndio huo hapo John.
Babangu mimi kafa.
Ukweli ndio huo, ni bila kukuficha. Nimeona bora mimi leo nikueleze nikiwa kama mako mdogo ambaye umenishiba mwanangu.
Mama mdogo, kumbe mimi yatima, mama mdogo.
Mbona sasa unafanya wewe namna hiyo?
Mama mdogo.
Nielewa John mwanangu.
Mdogo mimi babangu kafa. Mama. Mbona kama babangu kafa?
Mama, mama, kwa nini unanificha jambo hili mamangu? Hivi kwa nini usitake kuniambia mwanao? Mama.
Nashindwa kuambia mwanangu kwa sababu kila ninapokuangalia kwa kweli. Ukali.
Hapana mama.
Na ningemuumiza mpaka Mary.
Hapana mama. Mama, mimi nimeshakuwa mtu mzima mbona? Ukiniambia tu. Mama mdogo. Mama mdogo.
Basi
Mama mdogo, mama yangu,
inuka mwanangu, naomba ujikaze mwanangu.
mama yangu mimi jamaa. Babangu mimi kafa.
Naomba tujikaze. Inuka John, eh? Sasa mbona unakuwa namna hiyo? Basi unasema umeshakuwa mtu mkubwa sasa mbona unashindwa kufikiria? Mary naye kafanya nini?
Mama mdogo, baba.
Eh? Naomba basi inuka, nakuomba mwanangu, naomba basi inuka ukaze. Hebu inuka basi nikwambie, hebu inuka mwanangu. John, naomba upe moyo uvumilie. Usijali. Mimi na mama yako pamoja na wewe mwenyewe tutakwenda shuhudia kaburi la baba yako. Umesikia? Umesikia mwanangu? Umesikia mwanangu? Naomba uvumilie, yaani kuanzia sasa hivi usio tena na kila saa kukaa kusononeka.
Mama, naomba unisamehe sana mwanangu mama. Naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Mama, najua nimekukosea, naomba unisamehe mwanao.
Nimeshakusamehe mwanangu.
Mama, nimekupiga bila kosa, kumbe kosa lako
Nimeshakusamehe, nimeshakusamehe.
kweli mama.
Nilikuwa nashinda nikuanzie wapi?
Mama kweli.
Ni kweli nimeshakusamehe. Mtoto akiniacha ganja ukikati.
Mama mdogo, naomba niombe msamaha dhati kwa mama.
John, inuka basi kidogo, usijali usangu.
Ati
Mamako mimi niko naye kila siku, na usitoshe. Kesho tutakupeleka kaburini kwa baba yako, mimi pamoja na mama yako.
kweli kweli, mama mdogo.
Usijali mwanangu.
Jioni mwanangu. Nilikuwa nakuzungusha siku zote sitaki kukwambia mpaka odo wako amekuja kukwambia. Hapa ndio alipolala babako. Unaona leo nikulete hapa kama ni majani tumwang'oe.
Babangu amelala hapa mama.
Ndio mwanangu.